Tu katika nyumba.
Lakini mimi ndo nilokuinua katika kampuni yako.
Fungu la Kukosa Part 2. Fungu lilojaa penzi la dhati, penzi la usaliti, penzi lenye vingi vishawishi. Fungu la Kukosa Part 2. Baada ya kudumu kwa muda mrefu katika soko la filamu Tanzania, sasa mwongozaji wako Musa Banzi akishirikiana na Riyama Ali,
Hapo Maximo anasema ati nyimbo ya machupa na nyimbo ya Haruna Moshi, wakati nyimbo yangu mimi hapa.
Mohamed Likulo
Mpaka wanaofanya nao biashara wajue kwamba mimi sijui Kiingereza.
wanakuletea Fungu la Kukosa Part 2. Sasa iko madukani, nenda kapate nakala yako. Jina langu limeleta mapinduzi makubwa, jina langu limejenga Mbambadu nzima.
Ni lazima mimi nioe ndipo niruhusiwe kurithi kiti hicho.
Ni filamu bomba ya kiasili iliyoongozwa na Musa Banzi. Odama, mtoto wa Msisi wa Msisili, amekolea penzi la Kantala, mtoto wa mjane Bigongola. Prince Adumba Gala Galauka amepania kumpata Odama hata kwa ncha ya upanga,
Huna haki ya kugusisha midomo yako katika midomo yangu.
lakini mambo yanakuwa tofauti. Prince Adumba anaangukia mikononi mwa pacha wake Odama.
Wewe ni nani? Mimi ni Odama. Mimi ni Adama.
Pole sana Odama kwa tabu zote ulizozipata msituni Igita.
Asante.
Ndani ya Odama utakutana na Jennifer Kiaka, Odama, Evans Mosh, Prince Adumba, Jennifer Kiaka, Adama na Kabanda Almas, Kantala. Odama Part 1, Part 2. Sasa iko madukani, nenda kapate nakala yako.
Unawakumbuka wakali waliocheza katika sinema ya Uwanja wa Dhambi? Sasa umetoka kivingine katika sinema mpya inayoitwa Picnic. Picnic ni sinema iliyojaa mambo kibao ya ajabu ajabu.
Toka!
Mambo yalianza kwa furaha, lakini mwisho wake unakuwa majonzi. Picnic imetungwa na kuongozwa na Haji Dilunga. Sasa ipo madukani, pata nakala yako.
Mke wangu mimi nimekusogeza hapa tuzungumze neno ambalo mimi kusema kweli linanichanganya kidogo.
Kama neno gani?
Mke wangu 2000, 2000, 2000
Wasemaje?
unaitumia kwa siku moja.
Wasemaje mume wangu?
2000 unatumia kwa siku moja, 2000 yote yote 2000.
2000 hela kumpa mtoto kuchezea?
Wasemaje?
2000 si hela kumpa mtoto anachezea tu.
Yaani makaratasi yale.
Ah, mume wangu 2000 hela.
Halafu wewe unajifanya sana wewe kama una pesa sana wewe.
Niangalie ndivyo mume wangu, ninashepwa pesa mimi sio 2000 hiyo. Kwanza aibu mbele za watu kuzungumza 2000 nakupa mke wangu.
Una shepu ya pesa lakini pesa huna.
Ha? Mume wangu pesa zenyewe 2000. 2000 hela mume wangu mbele za watu unajitamba wewe na pesa 2000 unaacha matumizi kwa mtoto. Mume wangu vipi wewe unapotea hivi kidogo?
Ah, mimi
Sio niko kama huna akili. Mume wangu pesa, ujue mtu ukiwa huna pesa kidogo unachanganyikiwa. Isije 2000.
sasa mimi naona 50 rasi 50 majeruhi.
Mume wangu mimi anaweza nikasema kwa sababu mume wangu hela huna, lakini usilalamike kuwa 2000 mke wangu natumia vibaya. 2000 sema niambie hivi mke wangu zile 2000 kweli hazitoshi, lakini ni umaskini tu. Wewe niambie unatumia vibaya 2000.
Lazima tunakwenda kwa budget 2000 unanunua dagaa wale wa Mwanza. Wale kama matakaranda wale.
Ah, mimi nileta kalaranga.
Mimi nina maana hivi kwamba wewe ulivyosema kwamba una mwili umefanana kama una pesa lakini pesa huna.
Dagaa la Mwanza, mimi ile dagaa la Mwanza.
Kwani wewe una roho?
Ah ah.
Mtu wa Mwanza na wa hapa sawa sawa tunanunua, nakwambia hivi kwanza unapika wale, unatia na ile nini mchuzi mix.
Ni sawa sawa ndio.
Nyanya kwa wingi kama tena nyanya unakwenda Kariakoo, sio unatafuta zile nzima nzima kujiona wewe kama bosi.
Sasa lile dagaa la Mwanza usilidharau, pia lina pesa lile.
Unatafuta nini? Masalo.
Dagaa linauzwa fungu shilingi 500. 500 hiyo umeshaitoa nyanya na bei gani, kitunguu bei gani, mkaa bei gani, unga bei gani, kila mume wangu usipotee.
Tuliza ball. Nasema hivi. Sasa hii ni sawa sawa na kuwa nani? Tumbo kubwa lakini sio mbunge.
Wanakuwa na matumbo wote mume wangu ni wabunge.
Si ndio wameshiba, wamenona bwana.
Wewe mbunge kwa hiyo.
Na mimi? Mimi si tumekataa kuchaguliwa. Unacheka, mimi nimekataa mwenyewe kuchaguliwa.
Ah!
Mimi nilikuwa nimepita ndio.
Mume wangu shahidi wako nani?
Tuache kwanza hapo, nasema hivi, twende kwa budget. Tuache dagaa wana pesa nyingi.
Ehe.
Nunua zile nyanya za kupasuka, masalo.
Basi nitaonekana mimi kichaa na kota nyanya, nitaonekana naja na nyanya mbovu. Sinunui nyanya hizo, mimi nanunua nyanya nzima.
Sasa kama ndivyo nakueleza hivi, kuanzia leo mimi ndio nitakuwa nahusika na mambo yote ya mlo wa nyumbani.
Ehe. Hivi huoni aibu wa mzee? Eh? Uchukue mambo yako ya kazi, uchukue mambo ya mwanamke.
Nikienda kukusanya vitu vyako vya biashara, ninakuchukulia kabisa kama ni nyanya, ni dagaa, ni samaki na nini.
Ah. Yaje hayo.
Yaje, kwani unang'ang'ania kwenda sokoni wewe?
Ah. Kwa nini sing'ang'anie wakati mimi ndo mama mwenye nyumba?
Ndio maana unavimba tu, kumbe wewe una mpango mwingine sokoni.
Wa nini?
Ndio.
Ah.
Using'ang'ania ukaona shilingi siku nyingine kwa mimi 500 hapo ninakuja hapa nakuta msosi mwingi.
Basi niongeze ziwe shilingi 4000.
Ukafika mnaitwa itwa pale. Kwanza utakwendaje sokoni?
Ndio lako hilo.
Ngoja, leo umekwenda sokoni, kwa nini umejipaka namna hiyo?
Si nimekuambia wewe mume wangu, mwanamke kujipamba na mwanamke wa utamaduni.
Ndio maana mkaenda pale, nyanya shilingi ngapi?
Ah, mzee wangu.
Nyanya je?
Ah.
Nataka na biringanya nichukule na nyanya chungu. Wapi mnakwenda kwa nini kwa chuna tu?
Hamna lolote.
Ukafika pale, ndio nazo shilingi ngapi?
Ah, mume wangu huoni sasa hivi hali ilivyoharibika hivi.
Mimi macho naelegeza.
Ah.
Juma wewe Juma.
Basi rafiki yako yeye.
Umetiliwa tayari unaona raha. Piga mto. Kuna siku mimi najafanya vagi pale, kanyaga nyanya, kanyaga makabichi, piga mtu kichwa, pindua meza, alafu mimi timu mbio.
Ah. Unakimbia nini? Naye mwanamume. Kuna mwanamume akamkimbia mwanamume mwenzie?
Ah, kumbe unaye, nimesema na mwenzio unaye.
Hamna. Kwa sababu wewe unalipangia neno ndio yale katika hela, unapanga neno wala silo.
Ndio unaye. Sasa kwa kifupi, bajeti yote nyumbani niachie mwenyewe. Piga para panda, piga para panda, sikia dani tauni hare, piga para panda, piga para panda, piga para panda, sikia dani tauni. Mimi mwenyewe konda, ae mimi konda sokoni, nunua samaki kole kole, kea bibi chumbani, bibi yangu penda, penda dani rohoni, bibi yangu penda, penda dani rohoni, are. Chicha, chicha, kula mchicha. Ah, twanunui. Watembea mpaka miguu inafanya matege. Piga para panda, sikia dani. Chicha, mchicha, kula mchicha. Mimi mwenyewe konda, mimi konda sokoni, nunua.
Twende mwenzangu da.
Ila kwanza maandazi yake kwanza yakoje?
Kutakuwa na kitchen party, send off, alafu reception. Ikimalizika ndoa reception. Kwa hiyo hapo kuna sare.
Sasa hujatuambia hizo sare.
Sare ni zile kanga zimeandikwa mpende mumeo.
Kwanza ngoja nikwambie. Kwa hiyo tutashona vipi hizo sare?
Zile kanga, tukinunua zile kanga ujue kanga zilizokuwa zina jina mpende mumeo ndio nzuri kwa kujitamba. Kwa hiyo sisi wenyewe tutajua tutatafuta kitambaa gani tuvae sare zile tujitambe.
Na afu zile pale tunaweka begani.
Hey, na watatukoma hiyo. Na watatukoma mbona hiyo siku?
Nakwambia siku sitaki mambo ya Uswahilini.
Jamani. Jamani, chakula tukimaliza. Hii chakula nimewapikia nyinyi. Mume wangu atajua mwenye akija na tembele lake mimi nitampikia na ugali wake nitampikia. Tuleni hichi chakula tukimalize chote.
Yaani kama uko najua. Niko na bao kishenzi, kwa nyama zangu zimeisha, ngoja niongeze.
Ongeza tu.
Kwanza agomvi.
Yeye mimi aje tumemaliza.
Bwana atajijua yeye. Hapa na njaa.
Maana yule mzee naye.
Mwambie kama
Yawa. Leo mmeenea. Habari za huko jamani?
nzuri za huko.
Shikamoo.
Marhaba marhaba. Mjambo lakini. Sikia mwili unasisimka.
Karibu tule.
Halafu nyinyi mmepika wali na nyama eh?
Mimi tumepika wali na nyama.
Halafu mimi shetani wangu na mambo ya nyama nyama.
Wale mmeona mashetani.
Mume wangu shetani ameanza lini? Bora vioja wewe mume wangu. Ha.
Yaani ndio na mashetani.
Ndio naona leo vioja vile mimi.
Mbona kama na mashetani shetani.
Kwa nini kiti?
Ha.
Kapandisha siku.
Namshangaa. Mume wangu.
Wewe, shoga tuondoke.
Ndio leo.
Nyama pilipili. Mimi jini.
Ndio nashangaa.
Mnakula wali na nyama, nani katoa kibali?
Mashetani.
Mashetani gani jamani, mume wangu ndio leo jamani.
Mimi jini nakula. Mimi jini.
Jamani. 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 Jamani.
Unarudisha wapi?
Jamani.
Unarudisha wapi?
Nini mume wangu jamani?
Unarudisha nini? Kiti. Kiti wangu alikuwa anatembea sembe.
Kiti yupi mume wangu? Kiti yupi?
Alafu wewe wanakula ubwabwa na nyama.
Hapa mume wangu kiti jamani, kwani kiti kimeondoka? Kiti sisi hapa.
Mimi jini. Mimi jini hapa kiti wangu yule. Baba wote mbavu mtupu. Pumbavu na nyama. Hizi hapa kwa hali mtu.
Anaweza kupika.
Hali mtu hapa. Tena nakupakuliana vile kila mmoja sahani yake kama wako Kilimanjaro Hotel. Mbavu wazimu na kufanya masara namwacha sasa hivi namwacha. Jinga. Kuna ndugu yangu kula nyama mimi kesho tunakula matembele hapa kumbe mimi kitoka watu wanakula nyama. Pumbavu. Blal Baskut. Tandapeta na Omari ya Honda mweusi ngedere nyani yo mikumi. Sijui na mimi jisevie. Wageni shaondoka. Mbavu.
Mume wangu.
Kumbe ni wewe.
Haya mambo gani uliyofanya mume wangu? Mambo gani yao uliyofanya? Ndio basi kwanza uache huko.
Yaani mke wangu nasema hivi, wacha. Wewe mimi nakula sembe na matembele, wewe kumbe unatengeneza ubwabwa hapa na nyama kabisa na roast kabisa.
Kwa hiyo mume wangu ilikuwa choo hicho, hebu acha ubaba mimi nawapelekea, upeleke.
Na subutu tutaona wenyewe kwa wenyewe hapa. Na mimi nalipuka mwaka leo. Akweja.
Ndio ile shetani wa uongo.
Ndio maana kumbe ukanenepa na ukafura kabisa kama ulokula amira, kumbe huku nyuma wewe unakula marosti, mimi unanipiga kwa nini kwa sembe na mboga pori.
Kwanza mume wangu yote 9 10, naomba nikuulize swala moja tu. Yaani yule pale ilikuwa jini wa uongo.
Yupi unamuona?
Si yule alipandisha?
Mimi ni Pakistani.
Ah, mume wangu.
Ana kuuliza mimi Pakistani?
Kumbe una mambo ya aibu na fedhea ile sababu ya chakula tu kula.
Kama kaja jini mwenyewe kaja kwa sababu kaona kwamba hapa pale wa matembele kila siku na sembe, leo pana nyama na marosti haya na ubaba, kumbe Yaani kiti wake anafanywa dhulma namna hii.
Ndio maana alikuwa anasema tubane matumizi kwa 2000, kumbe sababu ya haya.
Na mimi nashangaa wewe tunakula matembele unanipa namna hii, wewe ulikuwa unatia upepo.
Mume wangu hakuna siku ulotoa kali kama leo.
Na mimi hakuna siku ambayo nimeona kwamba wewe mtu mbaya kama leo, kumbe unakula unashiba namna hii. Mwanamke hasidi namna hii wewe.
Mume wangu unajiona ulikotisha?
Na wewe unajiona unapendeza kwa kula.
Mume wangu umetisha, umetia aibu, umetia aibu. Yenda kuwa story mtaani.
Poa. Bora unajua kama mimi nina shetani mkali na hatapendi watu waje kula kula bure hapa.
Shetani mkali yule shetani wa chakula wali.
Sasa nasema nani ameshinda 2-2? Mimi ndio nimeshinda 2-2.
Umeshinda kweli?
Kwa hiyo mimi ndio zaidi. Na sasa nasema hivi. Tuache sasa turudi katika unyumba wetu.
Ha, twende.
Msosi ndio kama umebakia, au si bwana? Tunakula jioni.
Lakini wamekula kidogo.
Sawa, amekula ameshiba basi umenunua wewe bwana. Kwa unaona raha kabisa.
Nimenunua mimi.
Sasa nakwambia hivi, tunapanga budget upya.
Bajeti ya nini?
Budget ni kwamba huu ubwabwa na ule mchuzi na nyama tunakula leo jioni, unabakia tunakula asubuhi na chai, unabakia tunakula mchana, halafu tunamalizia usiku. Ukiondoka wale kasipokuta haupo, unajua wale wamerudi tena hapa kuja kula mashoga zako.
Ndio maana unakonda mume wangu.
Nakonda kwa sababu unanyonya.
Mimi nanenepa sitaki, yani sitaki kuyabana matumizi. Ukinipa 3000 mimi namaliza zote, ukinipa 2000 zote.
Ndio maana mimi nilikwambia kwamba kule sokoni wewe unakwenda, wewe una mpango mwingine.
Usikilizi wewe. Wani?
Kwani unanepa mimi nikonde?
Wivu wako huo sasa.
Sasa mambo ya budget kuhusu habari kwenda sokoni hapa nyumbani ni mimi mnanisemea mwenyewe. Tumeelewana bwana?
Nakusikiliza.
Kwa hiyo sitaki tena lolote lile ambalo wewe utakuja kulitia hapa kinyume na mimi nilivyopanga. Full stop, nukta.
Hiyo nukta, nukta mtu, nukta vipi?
Nishakwambia bwana hapa. Sasa wewe rudia uone utajua kama nukta mtu au nukta farasi.
Kwa hiyo akija geni atoweka hapa.
Kapa hapa umeweka gunia ya mchele hapa.
Tena nimesahau nilituma msichana soda amechelewa tu maskini wa Mungu.
Unaona? Ukuagiza ndizi.
Hao alitaka soda ndizi ya wali.
Mimi kuna mtu na panga hapa, shetani atakuja kuchukua panga, usicheke.
Eh bwana vipi bwana?
Narukuba.
Malkuba ajiba chini mwana wa sosi.
Ndio mimi.
Astaghfirullah baba.
Mbona unatembea kwa miguu?
Nitafanyaje ndo mambo yenyewe kwa magumu mwenzangu, wewe ndo nakuona na hali umetakata na hiyo mwanangu.
Nakwambia vipi? Niko soft rain. Napendeza mtoto kiume nang'aa. Handsome boy.
Chili, kwanza unieleze siri ya mafanikio yako wewe mpaka kuwa namna hii kwanza.
Ah! Wezi mukwa hivyo.
Yeah, baba. Kwa maana yake kwani mimi kufanya na kukatalia hapo? Hakuna.
Sasa hivi unatembea kwa ugoko. Sasa hivi una ndevu kama uchafu wa sumaku.
Mitango imetoka zangu mkunya huko, mambo yamekuwa magumu mpaka sasa hivi unavyoniona hapa.
Eh!
Hivi gari langu ya baluni niko naliona nimeweka bonde 3500.
Sasa ni vipi? Sasa hivi mimi unaniona?
Ndio maana yake ngwasuma.
Nimekuwa mzee wa ngwasi.
Baba mwenzako
Yaani hapa ukiniambia kucheza mabreka nakupa.
hadi miayo inatoka.
Anna, domo kama kapu.
Ndo mjaa tupu huyo baba.
Sasa vipi? Kwani sasa hivi unajishughulisha na biashara gani?
Mimi sasa hivi nipo katika biashara zangu za kuoshaosha magari hizi.
Eh.
Na magari tipa zikiingia pale, mimi ndo mkoshaji mkubwa pale pale Kigogo pale.
Pare. Pare.
Bondeni kule kuna maji yanatoka kule.
Eh.
Ndo magari tunakoshea kule sisi yote akifika tunakosha kule sisi.
Okay. Sasa ujue vipi?
Baba.
Mimi sasa hivi nataka nikutoe kimaisha.
Baba mimi nitakushukuru wewe.
Ah.
Nitakushukuru baba, soma ziara hiyo.
Basi usijali, nitakuahidi wala usio na papara. Mimi ndio Chili mwana wa sosi AKA kikojozi kunya sinyi kuarisha matata.
Kibaraka chemba. Walisha matata
Sasa vipi? Nakuahidi
Ndio maana yake baba unisaidie kimaisha, mimi nishaumia hapo.
wala usiwe na shaka. Mke wangu we, tuelewane we, kipalu changu cha moto kimeniaika,
Tuelewane we. Kwani wewe Chindo sasa umejihusisha katika masuala ya ngoma?
wala usijali. Wewe uko vipi kwani?
Mimi mwenzako sasa hivi niko katika wawa. One.
Wala usijali. Usijali babu. Hakuna noma.
Mimi ndo niko huko baba.
Hakuna noma.
Eneo ukifika ndo yo. Yo. Yo.
Mashabiki watakusemea.
Yo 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 baba.
Hakuna noma.
Adantio. Baba toka mbele.
Kula kula mchicha. Piga parapanda. Parapanda. Piga parapanda, sikia dani tauni hare, piga parapanda. Kula. Piga parapanda. Piga parapanda, sikia dani tauni. Mimi mwenyewe konda, are mimi konda sokoni, nunua kabichi pinda, pelekea bibi nyumbani. Ah, mimi mwenyewe konda, ah, mimi konda sokoni, nunua kabichi pinda, pelekea bibi nyumbani. Piga parapanda, are, piga parapanda, piga parapanda, sikia dani tauni. Piga parapanda, ay, piga parapanda, piga parapanda, sikia dani tauni. Mimi mwenyewe konda hare, mimi konda sokoni, nunua kabichi binda, pelekea bibi jumbani. Mimi mwenyewe konda, mimi konda sokoni, nunua kabichi binda, pelekea bibi jumbani. Mimi mwenyewe konda, mimi konda sokoni, nunua kabichi binda, pelekea bibi jumbani. Piga parapanda, piga parapanda, piga parapanda, sikia dani tauni. Piga parapanda, piga parapanda, piga parapanda, sikia dani tauni. Mimi mwenyewe konda, mimi konda sokoni, nunua kabichi binda, pelekea bibi jumbani. Piga parapanda, piga parapanda. Mimi konda sokoni, nunua kabichi binda, pelekea bibi jumbani. Ega nimechoka, mke wangu nipoke, tenga la niumiza, utosi unakuita jamaa, piga parapanda. Hapa la nunui tena. Namna hii mwaka mmoja tunakuwa mfupi kama sturi. Halo. Ah, umelala kama bwana. Dunia hii bwana. Mimi naumia unalala. Halo. Ah, njoo. Njoo mke wangu hapa utosi unapiga bwi. Bwi utadhani mtoto mdogo wa miezi 6. Mama ye, sijui tebe na mwamvuli. Mke wangu leo vimedoda mama.
Ndio hivi.
Utosi hapa wanipita bwi. Bwi utadhani mtoto mchanga.
Ah, pole.
Kitega kizito kina kabichi ndani zina kilo mbili mbili.
Pole mme wangu.
Asante mke wangu. Sasa utaratibu mpya sasa.
Utaratibu mpya upi tena?
Sikiliza. Huu mchicha.
Ehe.
Huu mchicha unafumua taratibu alafu unatoa majani unachambua, tunauanika.
Tukishawanika.
Inakuwa ni mboga ya kavu ambayo tutakula mpaka tukamalizika taratibu.
Mme wangu we kila siku na vioja vingine.
Hapa vioja hivi hapa ingi nyama hapa tunatengeza huu tu. Hata kama wageni wako watakuja kipindi hiki itakuwa ni vizuri zaidi. Watatusaidia. Halafu hizi kabichi hizi kwanza leo tunafanya testing. Uone kabisa nilipokuwa zamani nafanya kazi kwa wazungu.
Ya nini?
Unakatakata kabichi, unachemsha.
Ehe.
Yale maji yake tunakunywa asubuhi ndio supu.
Ha.
Breakfast.
Mme wangu mbona una mambo mengine ndipo?
Mchana unakata nusu kabichi tunakula, tuna pause.
Kabichi tupu ile.
Jioni tunamalizia kabichi na mchele mwingine tunachanganya, tunakuwa strong. Tutaendelea na utaratibu mke wangu mpaka zoezi litakapokwisha.
Mme wangu sio zigani tena.
Nataka kuanza mradi mpya. Sasa hii ni hasara. Tukitupa hii ni kwamba nimepata hasara. Sasa ili kufidia ni kwamba nini sijui mchana mchicha, jioni kabichi. Jioni mchicha, kabichi asubuhi. Hivyo hivyo sungie tunatengeneza slice slice tunalikaanga.
Ha.
Lakini leo tunakoza kwanza supu.
Ha, hiyo supu mume wangu utakunywa peke yako, mimi si supu ya kabichi.
Sikiliza mke wangu, sio kama ninakutesa. Mimi nataka kupanga bajeti mpya ili hii pesa itusaidie kufanya mradi mpya ambao nafikiria kuufanya mimi.
Basi kama ni hivyo michicha itoe sadaka kwa majirani na makabichi. Lakini kunaambia sijui mchicha ukaushe, sijui tufanye mboga, kabichi tufanye supu asubuhi.
Shanichosha.
Mume wangu hiyo haitawezekana hata kidogo hapa nyumbani.
Wewe kabichi ipite hapa.
Haipiti kabisa hapa kabichi.
Ah, inapita nyama tuna wali na wageni.
Basi Ndiyo mume wangu mwenyewe si unaniona?
Nyama tuna utumbo unakula.
Utumbo nakula si nyama.
Samaki unakula.
Sinakula pia mume wangu, kwani hujui wewe?
Kuku unakula.
Unanitajia hilo kwa sababu najua ndio ninachokipenda.
Ah, mchicha unaona Utapata maradhi.
Mume wangu unaniambia ninywe supu ya kabichi.
Sasa tunakula, kwa taarifa yako, tunakula mchicha asubuhi na jioni.
Utakula wewe mume wangu, mimi sili.
Mchana kabichi.
Mimi sili nakwambia, sili sili sili.
Unakula. Nakwambia unakula.
Nakwambia mimi sili.
Halafu habari kunitry kama utakunipiga hivi mimi naja kufumua.
Ha, utanifumua mimi bati, mimi makuti. Mimi nishakuchoka mume wangu kwa mambo yako ya kunitishia mimi kila siku unanitishia mimi amani. Mimi nishachoka na nishakuchoka.
Sawa, lazima unichoe kwa sababu gani? Naona nimeshafilisika mimi. Lakini nyinyi tabia yenu wanawake, ingekuwa nina pesa hapa ingekuwa mume wangu. Kila saa mume wangu.
Alafu wapendeza kufanya hivyo.
Mara nyingi wanita.
Ah, wapendeza.
Napendeza, nipeleke Mombasa basi. Mimi nakueleza mambo ya maana. Nakwambia mimi nitafungua mradi mpya hizo pesa.
Mradi gani huo?
Kukamata mende chooni tunapeleka Ulaya kwa sababu utafiti.
Sasa mume wangu si ndio utapeli wenyewe na uongo huo?
Wewe utakuwa una mimi nawakamata wewe unahifadhi.
Uko chooni. Unipati kwa hilo. Uko chooni na kwa wewe mende wako wakamate wewe, mimi hunipati kwa hilo hata siku moja.
Wale ngoja ngoja, wale kwa sababu wanatekenya, inabidi kumkamata na kupea haraka unamteka msuguni.
Aka ni bani.
Nitafanya mpango mwegeusi hiyo.
Niambie. Jamani. Fanya mpango wa tawa. Kama 50,000 tu. Okay, naona macho tayari ameshaona. Hello mami. Hello. Honey. Samahani. Unajua vipi? Macho yameumbwa kutazama. Moyo umeumbwa kutamani. Silaumu macho kuona na laumu moyo kupenda kitu si chake. Na maana hivi nimekurafu ghafla.
Hivi uko una akili timamu wewe?
Nina akili timamu lakini wanasayansi hawajathibitisha kama nina akili timamu vipi.
Hivi mbona mimi nikikutizama na kuona kama wale watu wa promotion au ni mmoja wapo?
Mi
Wewe ndio, kwani naongea na nani?
usibabaike na tai. Mimi ni professional.
Eti professional. Una professional gani wewe?
Sikiliza mami, I love you. Nahitaji kuwa na wewe.
Hivi wewe kweli una akili timamu wewe? Kwa sababu mimi nina haki ya kuambia una akili timamu. Yaani mtu umekutana naye barabarani tumemtongoza anataka kuishi na wewe. Unafikiri rahisi rahisi eh?
Sikiza nikwambie. Unajua kama nilivyosema mwanzo, macho huona na moyo utamani.
Basi hayo macho na huo moyo vitakuponza, ndo nyinyi mnakuja kutongoza majini saa 7 za mchana pasipo kuwajua.
Ina maana wewe ni jini.
Utajuaje? Huenda nikawa
Lakini yule mtoto ameimba, anasema ananipenda, anasema ananitaka, jini jini ananipenda baba mimi.
sitaki unishike wewe, he? Yaani ina maana umeniita hapa kwa ajili ya kunishikashika.
Sikiliza, mimi I love you.
Nataka uniambie kitu gani ulichonitia hapa.
Okay, nataka nikupe promise.
Promise.
Yeah.
Promise gani?
Nikutane na wewe angalau faragha.
Unataka kuongea nini?
Kama ni tunataka turudie rudie mpaka watoto wote wasikie tunatongozana vipi, na usitake kunimalizia ufundi wangu wa kutongoza.
He? Sasa kama bingwa wa kutongoza si ndio fundi umalize ili na mimi nikuone kama yuko bingwa wa kutongoza?
Basi vipi, nipe angalau hata namba zako za simu.
Nikikupa za gari utapokea?
Oh, hapo ndipo pabaya.
Za baskeli? Za pikipiki?
Thank you very much.
Basi nitakupa za nyumba.
Oh, jamani, nipe namba zako za ukweli kabisa.
Sasa unataka namba zangu za simu?
Jamani, mtoto mzuri kama wewe.
Leta simu yako.
Ha, halafu ukimbie nayo. We vipi?
Sasa wewe unataka namba zangu za simu?
Nasema sasa ndio nikupe simu halafu ukiondoka nayo, maana wanakuwa sasa hivi nyie mnakimbia.
Nipe simu nikuandikie.
Nakupa lakini kwa masharti. Weka namba zako. Shika. Lakini ole wako utoke nayo nduki, utanijua mimi ni nani. Najiandaa haraka iwezekanavyo.
Andika sasa vipi? Yangu mie 07. Ah! Mtoto na namba nzuri kiasi hiki. 0 0.
Mwanzo nilipokuona macho yalibabaika, moyo ukadunda sana, mbio nikahangaika, kumbe kweli huna maana, tamaa imekushika. Kumbe kwangu huna maana, tamaa imekushika. Jirembe ujirembue, na sasa huna thamani.
Kinachotaka kukimbiza shoga yangu.
Sio hivyo ndugu yangu, sio kama nataka kukimbia wewe.
Ila
Na mboga jikoni nilikuwa naiwahi.
sina cha kuelewa na nimekufadhili miezi mitatu shoga. Naomba mchango leo.
Najua, nafahamu, lakini binadamu hatwendi hivyo. Ungekaa nikakwambia, kaa nikuelezee mimi. Sio kama nilikuwa nataka nikusumbue au nikuhangaishe. Aka mimi basi ninachokwambia, nenda urudi mwezi ukitimia mwisho wa mwezi huu njoo uchukue hela yako.
Niende mara ngapi kuniambia niende?
Nafahamu kama nimekuhangaisha wewe, binadamu ni binadamu.
Ah, wapi shoga yangu? Leo mimi hapa siondoki bila kupata pesa yangu, umeelewa? Nakwambia tutokesha au nitaondoka na kitu chochote nikwambia hapa.
Sio binadamu.
Ah?
Sio binadamu ndugu yangu.
Nimevumilia vya kutosha ndugu yangu, umesikia?
Ndio.
Hapa leo nitaondoka na
Penzi uloumbika ya yangu yasikie, mpenzi uloumbika ya yangu yasikie, mahaba yamenishika, waiona dalilie, sina nayempenda duniani ila wewe, sina nayempenda duniani ila wewe, mahaba yamenishika, waiona dalilie, sina nayempenda duniani ila wewe, sina nayempenda duniani ila wewe. Asa kwako nimefika mpenzi unichukue, asa kwako nimefika mpenzi unichukue, niweke unakotaka, mradi usinisumbue.
Marhaba, zid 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 mtoto. Tan taran tararara. Pam pa pam pa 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 pam pam pa pam.
Moyoni nimekuweka mpenzi nikupendaye, moyoni nimekuweka mpenzi nikupendaye, waza kila dakika, mazuri nikutendee.
Tarara. Pa param pa. Di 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 di. Pam pa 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 pam pam pa pam.
Nakupenda kwa hakika, majuto ujitulize.
Hapo.
Nakupenda kwa hakika, majuto ujitulize.
Lakini kwenye bao naenda.
Kipande chako eh? Wanaambiaje?
Asa mimi natia korasi. Lakini kwenye bao naenda kwa sababu nimeuzoea mchezo huo babao.
Wenda wapi?
Bararara mpapapa mke wangu tutaonana baadaye.
Kwanza unaenda wapi mume wangu? Hebu tulia, unaenda wapi mume wangu?
Sasa si ndio kumekucha hivyo?
Kumekucha, unaenda wapi? Unaenda wapi? Ndio unaenda kwa yule bi mdogo?
Yupi?
Si yule bi mdogo wako uliokuwa naye?
Mimi kila siku nakwambia mke wangu, habari ya kuniambia nina nyumba ndogo, mimi bonge la mtu, mimi naingiaje nyumba ndogo?
Unaweza kuwa mume wangu afikiri mimi naona raha yale mambo anakukuta wewe.
Nakwambia hiyo ni dhana haifai. Hiyo story nyingine ya kuja mimi na nguo mkononi, wewe kama nakueleza utacheka siku 100.
Mume wangu hamna, mimi naona unaenda kwa mwanamke uwe mwanamke wako huko.
Sasa story hii mke wangu ya kuja mimi na nguo mkononi mbio, kama nakueleza utacheka miaka 100.
Hamna lolote, ni kwa bi mdogo huko. Kwani bonge la mtu hawezi kuingia kwenye nyumba ndogo?
Wapi sasa bwana?
Uko unapokujua wewe unapotaka kwenda, umerudi na visa. Unatoka wajitia unanipigia mziki hapa, kumbe una gia zako nyingine. Uendi leo.
Alafu wewe unatafuta maneno. Juzi umeniuzi sana mke wangu.
Nimekuzini?
Mimi nakwenda kwa waziri Njenje unanizuia kwa nini?
Unaenda kufanya nini kwa je?
Sina fundisha kinanda.
Kinanda kipi? Toka lini? Hata huo ndio uongo wako. Mara kinanda, mara unauza kabichi, mara sijui unaenda kwenda kufanya mradi gani.
Sasa
Kila kitu unakitaka wewe utakosa, mume wangu, vyote utavikosa.
ngoja.
Utaishiria nyumba ndogo. Haya.
Mimi nimekuona wewe una sauti nzuri ya kuimba kama yule sasa hivi pako umenitoa mimi ndani.
Ah.
Ndio maana nikafikiri kwamba afadhali waziri anifundishe kinanda nikijue nikucharazie mke wangu na sisi tutoke.
Ndio gea hii ya kuondokea.
Sasa uamini mimi nakwenda kwenye bao mke wangu.
Unipati kirahisi mwenzangu. Na wala huondoki le.
Sasa wewe inuka uenda wapi?
Wendapi? Waniuliza mimi wendapi wakati wewe mume wangu?
Mke wangu bwana kwa hiyo mambo akiyafurahia wewe mke wangu.
Amna, amna. Uondoki, uondoki hapa, hebu rudi. Wendapi? Wendapi?
Mbona mimi washangaza?
Uendi kokote. Uendi kokote. Sina ngoja nisogeze hivi vitu.
Umekuwa ugomvi mara.
Hakuna cha ugomvi hapa wala cha
Sikiliza pale kwenye bao, pale kwenye bao mimi na ushindi wangu.
ushindi wa nini?
Alafu jana kulikuwa na ubishi, nikamwambia mtu anishikie ubishi wangu. Nende nyumbani alafu
Ngoja nijifunge vizuri. Huwa nyumba ndogo.
ubishi tu tumeshikiana ubishi.
Ukitaka nikupe sheni, una hela enda?
Eh?
Huna hela?
Sio wazee wa kibembe watembee na pesa bwana, sio wajanja.
Ah, we mwanamme. Yaani nataka unidanganye hivi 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 hivi, nataka unidanganye mimi hivi hivi.
Na wewe ukizungumza paka unaleta kidole kwenye jicho.
Ndio uendi kokote, huo msisitizo wangu mwenzangu.
Na kwa na mimi tabia siipendi hiyo.
Sitaki tabia gani?
Ya kuleta kidole kwenye macho kama unazungumza na mtoto wa shule ya
Wewe mzee Majuto, usijifanye mzee wa mjini. Usijifanye kabisa mzee wa mjini hapa, utoki.
sasa mimi wa shamba.
Ndio, tumekaa hapa nyumbani tunakula, kisha umejengewa nyumba nzuri utakaojionyesha wewe kuwa wewe unajua kutafuta nyumba ndogo, hutoki.
Sasa matangazo.
Hutoki leo mundani.
Sasa mimi naondoka, wewe una mbio?
Uondoki. Nini?
Mimi nitaondoka mbio fuoni mimi ninavyokwenda mbio kama gari.
Na kweli unaambia ungetolewa na nguo mkononi mpaka ndani. Kweli.
Mdomo hiyo dharau, hiyo dharau sasa hivi.
Sio dharau mume wangu.
Hiyo nakwambia dharau.
Unajisifia mbio, na mbio ni zile ulizotoka nazo.
Sasa mimi nikitolewa mbio ya kuhusu nini?
Una mbio wewe.
Mimi ninazo mbio, tena mbio kama gari.
Una mbio kweli, una mbio wewe. Maanake umetoka na nguo, umekimbizwa mbio na nguo mpaka ndani hapa. Ha!
Sasa hiyo ndio dharau hiyo.
Dharau gani?
Nakwambia hiyo ndio dharau.
Dharau gani? Dharau gani?
Maana ukiacha niseme kweli kwamba mimi mbio nilizotolewa kule ni sababu kutafutia wewe ugali uje uzidi kunenepa upasue nyumba.
Aha! Ah, mume wangu umezidi uongo sasa huo.
Piga firimbi kama nimezidi uongo.
Haya, uotoki leo. Huo leo ondoke hapa, nimekubana.
Sasa nakwambia hivi, mimi ndo natoka nini? Natoka kwa pause.
Wapi? Hebu rudi. Pozi zipi?
Senda mara moja kwenye bao bwana.
Hamna, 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 hamna.
Mke wangu bwana, njoo kwanza. Rehema.
Utoki eh?
Bwana namniswali vizuri. Watu wataona kwamba jamaa bwana lasiwa nini?
Hamna, utoki leo. Ndio maana nakufunga kwa sababu sitaki utoke.
Nakwambia hivi, mimi nitakuja kuchukia siku moja niwe stoki miezi 6 nimo ndani tu.
Si ndio nitaona raha?
Nikitoka msalani niko ndani na kanari na kuangalia tu.
Ndio nitaona raha mume wangu, ndio nitaona raha, nitaona vizuri.
Na msosi ulio kama kawaida. Huo sasa mtindo uliponekea hivyo unajua ni upi huo? Huo kwenda wani kwenda nyumba ndogo.
Hapa.
Wa kukopa.
Huku.
Hapa mtu muongo.
Mume wangu.
Mke wangu wewe, narudi sasa hivi.
Ngoja. Ngoja. Wapi?
Eh?
Wapi?
Sinda kwenye bao kidogo mke wangu.
Bao gani?
Ah. Hivi wale bao.
Mume wangu, je, mimi sipendi yale mambo yale, mimi siyapendi.
Walijua bao lakini na mume lazima naye akombe ruksa mke wake kwa taadhima kwamba mke wangu nakwenda, ningekuwa ninatoka hivi ningekuwa mimi nakukosea heshima wewe.
Acha.
Mke wangu.
Haya.
Nika sasa kibele kwa bao unajua tena. Halafu mimi nakwenda kule mwendo wa bao mwenyewe, huu ndio mwendo wa bao.
Huyu mzee hivi kweli? Uongo hii. Mimi safari hii nitaka nifuatilie mpaka nimjue mwanzo na mwisho. Ngoja nichukue viatu mara moja. Namfuatilia huyu bwana mpaka nimjue mwanzo mpaka mwisho.
Ndio
Hiyo mitembele ndio inamnenepesha.
yamnenepesha wewe muone mke wake.
Mkewe muongo, mume akiondoka kaenda kuuza matembele. Huku nyuma mwenzao anapika ubwabwa, kuku. Kakwambia nani?
Nikwambie basi. Jana nilipita na pale kwake pale. Nikamsikia mkewe, kuna dada mmoja alikuwa amekuja yuamdai. Madhabu yote yale unayomuona yuang'ara sijui nini nini, kumbe yuwafanya kuvikopa.
Kwani hujui? Na anamkopesha hujui nani? Dorcas ananunua, yeye ana kazi ya kuvaa kurusha watu leo mitaani, ana kitu gani?
Ndio
Ana kitu gani? Namjua ngoja asikutishe Darema.
maana naona atakapotoka Dorcas yuko nyuma.
Kila akipita mitaani watu watunywi maji, hatutulii. Huyo Majuto mwenyewe tumbo utafikiri kitu gani? Pipa si pipa kwamba litatoboka leo au kesho.
Bora pipa kuliko hilo tumbo lake. Weza kusema nkula watoto wa panya.
Na ingekuwa sio wao wanao, wa watoto wao wangekuwa sio wao, sijui kama wangeringia kitu gani. Sasa inakuwaje ile staki?
Endeleeni.
Enda wewe.
Nasema hivi, zungumzeni mliokuwa mkayaongea.
Kwani tulikuwa tunakuzungumza wewe? Tulikuwa tunakuzungumza wewe?
Nimewasikia. Kwa hiyo mimi nakuwa sina akili.
Joan, hebu muone huyu mwanamke.
Akili yako imechanganyikiwa.
Ngoje. Nimechanganyikiwa wakati mnazungumza.
Sio bure Majuto anakuzuzua.
Majuto anazungumza nini?
Anani kakusema?
Kwa sababu mnakonda, hamna supu ya mama.
Hey, unamchekesha.
Ngoja hivi nyinyi watoto mmekaa hamna kazi, kazi yangu kunisema mimi na mume wangu Majuto.
Mnanionea muda kupoteza muda kuteta wewe.
Vipi? Mnanionea
Sina muda.
Samahani sana. Mwanamke.
Hey.
Nani huyo naye tena?
Hebu ngojeni.
Hatutaki. Hatutaki tukatuanza yeye. Hatutaki.
Hebu stand up. Wewe mbona unashika kiuno, unashika sehemu ya ndoa? Ngoja kwa. Tulizeni munkari.
Nini? Nini?
Tulizeni munkari.
Nini?
Ngoja. Problem tatizo ni nini?
Tatizo kaja yeye kutuanza. Tatizo wao hapo.
Tatizo wao.
Wewe hapo na mumeo.
Okay.
Mkafanyeni mnamtaka?
Naomba mnisikilize.
Mnamtaka nini babu?
Mnamtaka yule?
Mnamtaka nini?
Mnamtaka nini?
Kwa nini babu yule?
Vitu vyangu ulivyonivunjia tena usiniambie.
Nini?
Nakutaka tena kitu gani?
Ngojeni.
Nini?
Hebu okay, tulizeni, naomba mnisikilize.
Niachie na wewe umetokea wapi? Nini?
Tatizo problem ni nini? Nauliza problem ni nini?
Kwanza yeye katukuta sisi tumekaa hapa ndo kaanzisha ugomvi.
Hapa.
Okay, naomba mnisikilize kwa umakini. Sasa nyinyi si mnataka mpigane? Mimi ndio nimesoma tekniki za ugombanishaji katika dunia hii. Kati yenu ni nani atakayeanza? You au she? Ladies and gentlemen, naomba upute. Puta mama. Puta, kimwanya kama mfereji puta. Okay, anaonekana anashinda. Puta dada. Puteni basi.
Wewe nakwambia hivi, nisikilize nikwambie. Wewe umetoka huko mkuda hapo mkuda. Wewe jambazi. Mimi naona wewe jambazi wewe.
Ngojeni.
Hakuna wewe jambazi wewe.
Nyinyi si mnataka kupigana?
Okay, shida yako unataka mchanga umwagwe chini, si ndio?
Safi, ngoja. Sasa mnanigombania mimi vipi? Ngoja. Lady. Mtajua kweli wewe.
Wewe unachuma wewe jambazi, tunakuuliza.
Ngoja, mnanibana tight, mnanibana tight. Unanifinya.
Baba samahani.
Ndio bwana.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Samahani nimekukatiza safari yako.
Bila samani baba.
Karibu kae.
Asante baba, hizi mimi situmii baba. Hii situmii wanangu.
Okay, basi japo soda. Karibu pumzike.
Soda sawa sawa, soda, soda poa. Kini mambo haya bwana. Mara za kukosea njia badala kwenda Kariakoo kwa unaelekea Kimara.
Okay, mzee wangu. Sidhani kama unanikumbuka.
Mimi sikukumbuki baba. Sikumbuki hata kidogo mwanangu.
Ni kweli kwa sababu ni muda mrefu sana.
Samani kidogo. Hii ndio mwanamke nyonga.
Baba, wanaziita mwanamke nyonga kwa sababu ya umbo lake hili.
Sasa kuna mwanamke nyonga hizo sio kanywa hizo basi miguu lazima elewe pia.
Hapana baba.
Sasa wakati tuongea basi usingenagizia soda na mimi nimekaa kama ambaye ndio nimekuwa mimi ndio waiter.
Hapana baba.
Ile kizibao inaonekana kama ndio mhudumu.
Nilipitiwa kwa sababu sijakuona muda mrefu.
Sawa sawa.
Halo, mhudumu. Naomba uje umsikilize mzee hapo mara moja. Kuna lazima nilikuwa nataka kuzungumza mzee wangu. Mimi naitwa Nadi.
Nadi.
Nadi. Utakuwa na kumbukumbu vizuri. Siku moja nilikuja na Othman nyumbani usiku kama wa saa 7. Tumeelewa chakari. Sijui kama utakuwa unakumbuka.
Nishakumbuka. Siku ile mliogonga mkono sifungui mkapiga teke mlango.
Tukapiga teke mlango ukafunguka.
Sasa baba mwenzio hakuwahi kulipa mlango tusafiri, nilipe zile hela za mlango.
Haya.
Maana ndio umenikumbusha.
Mlipe selale za mlango alafu bia sogeza hivi kidogo, naona kama naanza kulewa. Sogeza hivi kidogo hivi. Yeye kipauko naona naanza kulewa mwanangu.
Baba ulewi, haijafunguliwa hii.
Harufu nanipiga naona naanza macho yashaanza kuwa yanaangalia sehemu moja.
Haya basi nimeweka huko.
Haya.
Kwa hivyo mlango mpaka leo hujatengenezwa.
Mlango ameutengeza kwa gharama zangu. Sasa inabidi kwa heshima kunilinda mimi kwamba urudishe ile la mlango, halafu tu ndio mazungumzo tuendelee vizuri. Mliniuza sana siku ile.
Hilo baba halina tatizo. Hebu ngoja kwanza. Niambie mimi nikuelewe mzee wangu, babangu, ili nijue nitakusaidia vipi. Ukiachilia huo mlango ambao umebomoka.
Usifungue, usifungue kwanza. Usifungue kwanza. Mazungumzo toka marefu.
Umenielewa baba? Mbali ya huo mlango, ni kitu gani kingine ambacho unajishughulisha nacho? Aweka kwanza mlango pembeni. Hilo halina tatizo. Lakini kitu gani ambacho unajishughulisha nacho?
Mimi bana na kazi moja nafanya lakini inaniudhi kidogo, si kazi nzuri. Kuna bwana mmoja anafuga bata. Yuko kule Magomeni Mikumi. Bata kama 3,000.
Wote hao.
Sasa mimi kazi yangu ni kupiga deki. Sasa siku moja jua wale anajisaidia ovyo ovyo. Siku moja kufungua banda tu, nikawata kutoka mimi nikawahi haraka nifunge mlango hivi.
Wanakunywa mavi mengi.
Basi niwashunge baba, niliteleza kuanzia mwanzo wa banda mpaka mwisho wa banda na ni karibuni kama futi 30 hivi.
Ukuumia?
Sina kwa mvunja mguu mimi kule nikagonga kugonga taka niinuke nikateleza tena nikarudi tena mlangoni.
Oho.
Bahati nzuri nikaangalia mlango ndio kawa nimesimama.
Yatosha hapo hapo mzee wangu. Pole sana.
Asante baraka, asante.
Pole sana baba.
Nifanya kazi ya mabata. Nilikuwa mimi kama napita mtaani. Nanuka haja kuba mabata tu mpaka mtu anasema mzee mabata, mzee mabata, mzee mabata.
Sasa mimi nataka nikusaidie.
Sasa unisaidie kupiga deki mwanangu. Nitashukuru kweli kweli.
Sio kupiga deki baba. Unavyoniona mimi wa kupiga deki baba.
Pengine imani yako sasa ngoja nimsaidie baba.
Ndio tumeshabaki. Othman sijui yuko wapi rafiki yangu. Wacha mimi nikusaidie.
Oh, Uthmani yuko Arabuni na mwaka wa 3. Yuko Oman.
Oman. Mimi nataka nikupatie pesa.
Sawa.
Ufanye biashara.
Aya mwanangu, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Maana ninavyoaibika mimi napata taabu mwanangu.
Lakini nijue utarudishia lini?
Toba. Baba hapo hapo ndio hapo chacha. Manake hiyo kama imeanguka biashara si ndio mji nauza huu.
Baba, Othman ni rafiki yangu. Othman ni mwanao. Na mimi pia nichukulie kama mwanao.
Hewago mwanangu, mimi nimefurahi.
Sasa mimi nataka nikusaidie pesa ili wewe ukomboke.
Sawa, sawa.
Ili Othman atakapokuja aone ya kwamba rafiki yake kafanya kitu kwa baba.
Kwa baba, sawa. Na hapa Othman umeniteremshia nyumba si ya kawaida. Sasa hivi na kama pazuri nashukuru.
Eti Basi mimi nafikiri nikikupatia milioni 2 zitatosha kufanya biashara.
Sana baba. Usiziongeze, ukaziongeza zitashinda kubeba hizo hizo.
Hizo hizo Utanilipa kwa muda gani sasa baba?
Hapo sasa. Hapo. Kwani mbio mikopo pia inakuwa na masharti, haina riba.
Mkopo wangu mimi mwanao hauna riba. Ila wewe unasema tunataka kipindi fulani.
Maana vitu vya riba mimi sichukui, vitu vya riba sisi tumekatazwa bwana.
Wewe usio na wasiwasi. Wewe kadiria, sema tu baada ya kipindi fulani nitakurudishia mwanangu.
Sawa, baada ya kipindi fulani nitakurudishia.
Do. Kadiria mwaka baba, baada ya miezi 5, miezi 6, mwaka utanirudishia, mimi nikuelewe.
Sawa, nitakadiria baada ya kipindi fulani. Miezi 5, 6, mwaka nakurudishia mwanangu.
Do. Kwa hiyo utanirudishia baada ya mwaka.
Kama hivyo.
Umenisikia baba?
Sawa. Na biashara siku hizi ngumu.
Inaonekana.
Siku hizi biashara ngumu baba. Mji hautaki kuchafuliwa. Wasiwasi wangu ni kwamba kwa umri huu nilionao na kitumbo tumbo hiki mwanangu, ndio nikatimuliwe mbio na mgambo, asifiki mbali. Mtama alafu nitatoa na kichwa, ngejikotoa na kichwa kama peni hapo yamwagika na mzigo umeondoka, hasara.
Na hasara mzigo.
Siku hizi bana biashara itakiwi mfanye kama vile mji ni wa kwenu, kila mahali waweka tu, hapana, itakiwa katika sehemu maalum.
Basi mimi nafikiri hamna mjadala baba.
Sawa baba, sawa.
Mimi na wewe tuongozane mpaka nyumbani kwangu nikakupatie hicho kiasi.
Sawa, lakini alafu nilikuwa nina wasiwasi baada ya mpaka kunikumbusha, nikasema isije ni watu wale watu wa biashara za ngozi na vichwa.
Na tupo wengi.
Kaona au mzee kajaza jazia ngozi yake zikawa na bei. Ndio kana na matomato.
Sasa hiyo soda unywe.
Hii baba nenda kunywa nyumbani na mama yako.
So, na chupa ya watu.
Chupa ya watu, chupa yangu, si tunanunua soda.
Haya, tutalipia.
Ya.
Kwa hiyo tutatoka pamoja.
Si tuende nyumbani au mimi sipajui kwako.
Ah?
Haya.
Hebu subiri.
Nimeshangaa sana wewe pia utachukua hii.
Ha? Umekuja saa ngapi mama?
Saa nyingi lakini tumbo mke wangu.
Tumbo?
Giri.
Nimekubana saa ngapi ile tumbo?
Saa nyingi nimeingia hapa.
Sasa mume wangu unajibudika budika hivyo, si uvue tu hizi nguo mume wangu eh?
Ai ai ai, unanitolea upande huo.
Kwani nimekuanza saa ngapi? Nimekuanza saa ngapi?
Saa nyingi mke wangu.
Basi mume wangu sasa unajibudika budika tu hivyo nguo.
Ah, ngoja bwana.
Naye mume wangu una vituko wewe.
Minyuko kwa mgongoni mama.
Kwa hiyo mume wangu unaumwa kweli je maskini?
Huko mgongoni ndo salama zaidi.
Basi geuka hivi ili nikuvue ili dude hapa ulovaa ile fulana eh?
Dude si vizuri. Hiyo ndio imebana ngiri wenyewe mama. Kaletea maji mke wangu.
Maji ya nini? Usinywe maji mume wangu, unaingilia maji ya nini?
Sasa haja basi kanitafutie mzizi wa mtura mama.
Ndio utafuta za utura.
Ngiri mama leo.
Basi mama, hebu simama.
Sisi mama bwana nenda unajua bwana inakukunja, nenda haraka bwana. Sasa utaki.
Ah bwana usinywe maji.
Bwana kachukule maji bwana.
Sasa mume wangu maji ya nini?
Wajua unanyuzi sasa. Sasa unachukua siumi basi.
Ah,
Si umwe. Atoka nje. Mimi nakwambia nini na mwafu unaleta pumbavu hapo.
Ah, ngoja mimi nitoke. Ah, ngoja mimi nitoke.
Kumbe kachukua madomo ng'ang'ania tu.
Ananizulumu nenda kamwambie, sina tabasamu mimi kwake yeye, naona sidumu kuwa mbali naye, naona sidumu kuwa mbali naye, kuwa mbali naye, naona sidumu kuwa mbali naye, naona sidumu kuwa mbali naye, kuwa mbali naye.
Tarara. Pam pam para. Ole nawe. Z Z. Toba. Mama we. Mbali nawe.
Mume wangu siku hizi
Mimi leo nataka shibe nyimbo tu.
rasi hizi mume wangu. Uwe waziri Njenje aje hapa, uwe babu Njenje aje hapa. Kazi ndio itakuwa hii hapa, mnakunywa kahawa na tende hapa. Ah, burudani mume wangu. Mume wangu.
Nasema hivi, ilikuwa waziri anifundishe kinanda, lakini sasa kwa sababu kinanda wewe unaimba mimi kinanda cha mdomo ninacho. Tutapiga kinanda cha mdomo tu ndani safari sitoki. Bado natoka. Oh, kama ni kuku alalia mayai akatotoa yote, maana iko hapo hapo.
Yaani mume wangu mwenyewe anajisikia raha sasa hivi. Mume wangu umetulia kama hivi. Tumetulia mume wangu, tunakaa hapa mume wangu, uendi kokote. Japokuwa huna hela mume wangu. Mtu unanenepa unarizika. Kama sasa hivi huna kitu, huna nini, huna hela, huna nini, lakini tuko hapa.
Mwenyewe nadhika niko nyumbani kwangu.
Sasa mume wangu ndio mambo haya nakwambia. Mume wangu najisikia raha mimi.
Basi mke wangu unajisikia raha na mimi zidi kunipa raha. Leta tena.
Aya, ngoja nikupe mume wangu.
Nipe.
Bahatini yangu nimepewa na Manani, isiwatie uchungu kwa kutaka kunihini. Kila mwenye lake fungu atapewa na Manani.
Oh.
Ni yangu hii ni yangu, hata mkifanya nini.
Marhaba.
Yangu hii ni yangu, hata mkifanya nini.
Nini? Wote utatabu wewe mwanamke.
Nangu kwa babu watu.
Kawa poa kawa. Kunywa. Halo vitakuwa siondoki. Mimi safari naona nitalepa kaki roba, sitoki nakwambia ndani. Ah kabisa. Kikasa 12 mnai mpaka 12 jua lalala nimekaa hivi hivi.
Mume wangu mimi, yani mume wangu hivyo nitaona raha. Mume wangu nitaona raha, nitaona raha. Si hivi nilivyonenepa? Mume wangu nitazidi kuliko hivi.
Itakuwa kama kiroba.
Oh, mume wangu nitakuwa kama kiroba yani. Mume wangu, lakini subiri kwanza nikachukue maji ya kunywa.
Sasa maji ya nini sasa?
Subiri mume wangu nikachukue maji.
Sasa unaenda wapi?
Yaani mume wangu tunakula bila kunywa maji bwana, hebu ondoka.
Sasa mimi bado pia kukaa peke yangu, sasa kukaa peke yangu. Sasa unaenda wapi sasa? Ai ai ai. Oh. Ushaubwana kawa jamani. Sababu gani? Ushaubwana kawa jamani.
Mume wangu.
Mume wangu, kitu gani kile kinachokuwa unifate mimi wache pale kahawa?
Sasa wewe utaondokaje bwana?
Mume wangu, hivyo gani wewe kitu kizima jamani? Mume wangu, ndani kuna nani?
Sio hivyo sasa ujaje ndani peke yako.
Ha, mume wangu, umekuwa hivi siku hizi?
Mungu.
Utaungua mume wangu kawa jamani.
Tunakwenda ndani? Hatuende basi tusindikize.
Sasa unisindikize wapi?
Tunakwenda ndani wewe?
Basi ngoja basi niondoe hivi vitu kabisa hapa. Ha, twende.
Twende.
Ah, makubwa haya.
Wewe utakupelekwa ndani kwa nini? Ndani umesema nisiondoke na mimi siondoke, tunakuwa pamoja bene.
Mzee Majuto, mtu wako anaumiza. Mume wangu ulali mpaka saa hizi wewe jamani.
Mtu mimi na mafeeling yangu bwana, kwani mpaka lazima nilale? Sio nilale nitapataje pesa mimi?
Ah! Afu mume wangu mwisho wake utakuwa mwanga wewe. Tume. Hebu nipe mtu huu.
Upi bwana? Bwana kwani mpaka ulalie mto huu mke wangu? Lakini kwa nini unafuja mke wangu?
Mto huu bwana, nipe mume wangu lakini hebu nipe mto huu jamani.
Kwa nini unafujo lakini?
Ah, ngoja nilale. Ah, wewe mwanamume wewe.
Na wengine bwana.
Mume wangu.
Labeka.
Ah, shoti mume wangu nimechoka.
Umechoshwa na nini mke wangu?
Mume wangu, kazi za humu ndani nyumba nzima peke yangu.
Sasa unataka mwenzako awe nani?
Mume wangu tafutie mpangaji. Eh?
Hajafanyaje mpaka?
Aje nisaidie akiwa mpangaji chumba hicho anisaidie humu ndani mume wangu tokea saa 12 nilizoamka mpaka saa hizi usafi wa ndani sijaufanya, ndio naingia ndani hivi nije kufanya usafi. Je, mume wangu?
Sikiliza. Mimi kama mpangaji nimwafiki kwa sababu kufanya kazi za ndani haswa angekuwa mwanamke.
Nini? Hapa aje mtu na mke wake.
Sasa wewe mwanamke na mwanamume, wewe mwanamume ndo kafagia hapa.
Mwanamke ndio atakayefagia, lakini si ana mume wake na mimi na mume wangu.
Kwani kinachozuia ni kitu gani?
Amna, mimi Majuto usiniletee mambo yasiyoeleweka.
Sasa sio leka unaona kwamba tatizo lako wewe kubwa sana, uone ukishaona mwanamke tu ndani basi.
Lazima niwe na wivu.
Ndio maradhi yako hayo.
Mume wangu mimi, wewe mume wangu sikuonea wivu.
Sasa mimi nataka mpangaji wa kike awe nani? Mwanamke wangu mimi?
Nataka mwanamke na mumewe.
Analipa kodi nani?
Mwanamume.
Mwanamke hawezi kulipa kodi.
Hamna, atawezaje kulipa kodi? Ah, mimi sitaki, mimi nataka mtu na mke wake.
Maana tungepata mwanamke ambaye ni mkubwa, ambaye yaani ni mkubwa.
Labda mzee.
Mzee wa nini hapa? Sio kuja kwa habari kuja fagia.
Ndio hapo sasa, hapo.
Aje msichana mbichi.
Hamna, hapo hapo sasa.
Msichana ana uwezo wa kufagia.
Mume wangu kama ni hivyo, maana naona unaniletea biti nyingine. Kama ni hivyo sasa, mimi na wewe tupeane zamu, mimi nikifagia ndani wewe chooni deki.
Mimi basi kwanza leo nimekupa ruksa. Katafute madalali, watafute watu ambao kuna vyumba hapa.
Ndio maana mimi mume wangu nakupendea hivyo. Waona sasa umezungumza maneno mazuri sasa.
Hiki kimoja chochote kimoja bwana.
Chatosha mume wangu.
Kimoja tuwekeka balance kwa sababu ya mgeni. Basi.
Sasa mume wangu, basi nyanyuka nitandike.
Kutandika tu mke wangu. Tandika kule kwako.
Ha? Nitandika sehemu nusu kule.
Ah, bwana mimi najisikia kuchoka bwana. Kila siku kuniinua inua tu bwana.
Bwana mume wangu nyanyuka bwana.
Ah.
Bwana nyanyuka bwana mzee Majuto nini bwana?
Nyanyuka bwana, nende wapi bwana?
Alafu umekalia mto.
Mtu pia utoa huwa hapa, chukua wewe. Tandika kule kwako, mimi niko hapa bado. Tandika kule kwako maliza.
Mzee Majuto una vichekesho wewe.
Mimi nimechoka mke wangu, nende wapi?
Nyanyuka basi, nyanyuka mume wangu, mara moja tu nafanya usafi.
Ah. Sijisikii vizuri bwana. Jana nimelala vibaya baba, acha nipumzike.
Ah, sasa mume wangu wewe wafikiri mtu atapiga mgeni hodi hapa. Mzee Majuto aumwa yuko ndani atakuta vile.
Sasa kwani huwezi kutandika kule mpaka utandike?
Angalia huko. Nyanyuka bwana mzee Majuto, uje tutagombana bwana.
Nitatandika, natandika, hatugomba, natandika mimi mke wangu leo. Wewe nenda kapike chai.
Ha, ngoja mimi nyanyuke basi jamani.
Kapike chai.
Yaani wewe au utatandika wewe kitandani?
Natandika ndio mapenzi ya njiwa hayo. Mume kumlisha mume, haya ni mapenzi ya njiwa, mume kumlisha mke.
Ah.
Param pam pararara.
Halafu wewe.
Halo. Bwana kapike bwana chai bwana. Ah. Midomo anuka, sasa kapike chai tupige mswaki, tunywe chai, tutoke tukatafute nguo kidogo. Ndio nitakupeleka kwenye vitenge ile mtoto.
Ah, ngoja kweli.
Ah, sasa.
Ah, basi ngoja nyanyuke.
Ah, mke wangu. Pika chai haraka bwana.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibuni jamani, karibuni.
Asante sana.
Karibuni za nyumbani huko.
Nyumbani nzuri tu.
Nzuri tu. Za nyumbani.
Nzuri tu za hapa.
Ah, salama.
Hamjambo jamani.
Leti habari.
Ah, poa, habari za hapa. Hamjambo.
Nzuri.
Shikamoo.
Mara salama lakini.
Salama za hapa.
Ah, safi safi. Karibuni. Karibuni.
Vipi jamani za kazi huko, za mihangaiko, mikopo, vipi mama?
Yaani salama tu yani dada.
Tunahangaika see.
Leo kuna habari mpya.
Habari gani?
Sasa tena mambo ya mikopo.
Mambo ya mikopo Jamani.
Yaani acha tumetoka na bonge la hela.
Mimi ndo nataka yani nifanye wiki hii na mimi niende.
Nimekupigia sana simu asubuhi kupatikana
Simu yangu ilikuwa kwenye chaji.
Basi ndio hivyo. Umegusa mambo leo.
Kwa hiyo zangu mmepata?
Hapa mama ngara mfuko.
Tumepata ila
Tunaisha takuwa tuongee sasa.
Lakini Sasa
Poa tu. Ongeni. Au muongee sasa hivi?
Hamna, tunaongea
Hamna
Basi mimi napumzika
tu shemeji.
shemeji, sina swali.
shemeji. Labda mna wasiwasi na mimi. Ngoja pumzike.
Leo unajisikia vibaya?
mume wangu kama anasinzia siende ndani.
Kwa nini usikize? Ah, hamna sina usingizi bwana, nimepozi tu. Nimetoka kulala sasa hivi. Eh bwana. Nitalala sasa hivi ni wapi bwana? Ndio nikalale wapi?
Mume wangu, mume wangu. Angalia. Jamani, kama hivi basi tukaongea nje.
Hiyo ndio la maana.
Tuagane kabisa, unajua tena ndani joto nini?
Basi haina tatizo. Shemeji, basi ngoja tuondoke.
Shemeji.
Haya haya, asante.
Sina tunakuaga shemeji siku nyingine.
Haya, haya tukijaliwa.
Haya.
Haya shemeji, haya.
Haya. Siku njema.
Haya poa tu wangu.
Haya.
Haya. Karibu tena.
Haya.
Ehe bwana wewe vipi kwanza? Kuona wanawake kujiweka katikati ili uambiweje? Uambiwe mwanamme, uambiwe vipi?
Sasa kwa mimi mwanamke?
Kwani hujulikani kama wewe mwanamme mpaka uone wanawake wamekaa pale, wageni wangu wamekuja, ukajiweka katikati ili iweje?
Mimi nadhani mke wangu swala gani? Kumbe anazungumza swala bora jibu lake rahisi. Mimi nilikuwa nasikia baridi baridi, nikaona nijisogeze na pale nikae nipate joto.
Wake zako wale.
Si rafiki zako wewe?
Kwa nini ile joto usije karibu yangu mimi mke wako ukalipata joto langu uenda kwa wanawake wengine? Wala kuhusu wale wewe.
Joto lile mmoja na wale wawili na wewe mmoja, watu wangapi majoto? Matatu. Majoto matatu mimi nasikia fresh pale mke wangu, au sio? Hiyo la sio sababu mke wangu.
Ni sababu wewe ni mume wangu, mimi nisikuonee wivu wewe. Umeona shoga zangu wamekuja unajiweka katikati, huku mwanamke huku mwanamke, mimi nitakufikiriaje? Wewe ukija shoga zako akija, mimi nikikaa katikati unajifikiriaje wewe?
Maana ni mfalme amekaa katikati king, maana huko na
Unateka unafikiri mazuri. Mimi roho inaniuma bwana, mambo unayofanya yale mimi sijayapenda.
Sasa kama inauma mke wangu sikupeleke tu Muhimbili.
Ah, sasa hivi unaleta mambo ya utani wako eh?
Ah, usiniambia roho inauma, si ndio kaona nikupeleke. Yake kuna maradhi ya nini ya moyo, ya nini ya roho. Si ndio moyo? Wewe una pressure mno wewe. Twende ndani mke wangu. Ah, waushusha pumzi kama fuzo la simba. Au hapo wewe ulikuwa malengo yako, ulipoona lile bonge lile, ukajua huyu jamaa.
Na mimi mume wangu yule yule, kwa sababu naona amsogelea, unamsogelea nini mume wangu? Au mume wangu mimi unipendi?
Sio sikupendi. Mimi nilijua pia, nilijua nilikuwa unajua nilikuwa na wasiwasi nini? Uweze ukaagiza soda na bajeti yenyewe ndogo, ndio maana nikakaa pale kusudi usiagize soda nifanye vurugu. Bajeti bwana sasa hivi kwenda vibaya bwana. Sio mimi nafanya fujo kwa kutetea wewe.
Alafu ujue upendezi na mambo haya.
Nipake rangi. Sisipendezi mimi. Chukua rangi nipake, sijui nipake sijui kampuni gani nipake rangi.
Wewe mzee Majuto wewe.
Kidole. Kidole kila siku nakwambia kidole na jicho.
Hakuna kidole na jicho. Wewe unafikiria mimi nimeona kwa nini mimi sisemi yangu mimi wakati mke wako naona uchungu bwana?
Sasa wewe mpaka unifokee mimi kila siku bwana nakwambia.
Mimi kwa mume wangu lakini mimi naona uchungu bwana, mambo anayofanya.
Kwani mimi sio mume wako? Mimi nakwambia ukiona uchungu wewe unaweza kumwambia kwa nini usikii unaelewe?
Kwana naambia mimi maneno haya. Nenda Muhimbili mimi nikazae, Muhimbili wanakuwa na wanazaa, wanakuwa na wanaume, mimi mgonjwa au ile hasira ambayo nao mimi mume wangu ondoka, au umekazana, unaleta mambo yasiokuwa na msingi, wala lake pia alikuangalia kaniambia mume wako vipi?
Una uchungu. Sasa kwa nini umenipa signal ya Samika kwa hapa?
Alafu mambo aliyofanya mzee Majuto, sijafurahi.
Babu kubwa.
Hebu twende kwa ndani.
Ndio wapi singine atakunifanya nini? Wewe halafu mitabia kunidharau mimi, wewe ukishaona mimi mfupi, basi jua wanawake mkono mtu mfupi basi wote mfupi mtampiga tu. Nitakuminya. Maana nyinyi wanawake warefu nyinyi wenye miili mikubwa mnapokuwa mmeolewa na mtu mwanamume mfupi basi unaona kama vile watembea na nyau.
Uniminye. Uniminye ili iweje sasa? Kwa sababu kukuona wewe hivyo, usije ukanitoa mavi tu, twende zetu huko.
Urudia tuwasemaje?
Twende. Una lolote mikono.
Nalo lolote, nalo lolote lipi?
Unataka kufanya nini?
Sasa ninatoa amri moja sasa. Nasema hivi.
Amri gani? Waona mambo, amri gani?
Twende ukapike.
Twende.
Sasa kwenda kunipikia.
Twende.
Amri ya mwisho pamoja kwa ni mrefu. Mke wangu. Wewe wezi. Naona kama tumeingiliwa.
Lakini mume wangu sasa sisi tuna wasiwasi gani?
Wasiwasi wa nini?
Kwa sababu sisi wenyewe malofa maskini tu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe acha tulale.
wewe mpumbavu nini? Kama unajiona wewe lofa, mimi najua matajiri bwana.
Ah, mume wangu usiwe na wasi.
Itakuwaje nilale wakati mwenyewe? Wasi lazima niwe nao bwana. Unaona mimi naelewa, mimi lazima niwe na wasiwasi.
Mume wangu tumeingilia wapi? Nani saa hiyo?
Hiyo.
Si hapo, angalia. Angalia.
Halo, sasa mishe mimi nita pressure. Tulale.
Mume wangu.
Lakini sio uoga, lazima nijitahadhari bwana.
Mwenzangu.
Ndio jitahadhari na mali zake bwana. Hii nyumba naona karibu tafikia ukingoni. Mimi hizi pesa hizi mbona zinanitia mashaka namna hii? Mradi wenyewe tangu nimepewa hizi pesa kufanyia mradi nashindwa. Pesa hizi zinanikosesha usingizi, mimi sina raha. Pesa hizi mimi naona zinakuja na mkosi hizi. Mwisho wake hizi zije zinipoteke aina aina hizi. Nyumba hii ichukuliwe mtoto wangu anaona mimi sina maana mimi. Kila ninapoziweka pesa hizi mimi nimekuwa na namna hii jamani. Eh? Kumbe matajiri pia kumbe wana mashaka namna hii. Sasa dawa kumdhibiti mwanamke katika mambo kama namna hii ni kuchukua nguo yake alafu ndo kaficha mle mle hizi pesa. Sasa atakuwa hajui siku zote. Sasa wewe una maki tu kwamba ni nguo gani umeficha basi, lakini humu ndani humu sisi kwenye godoro ukiweka kwenye kitanda yeye anatandika, ukiweka chini ya godoro atakapindua akungute kungute. Ukisema sijui ukaweke sijui chini ya nini sijui wapi sijui na ngoja jaribu kuweka humu. Tutizame hii mara ya mwisho kama haki ya Mungu, kama hii pia hii kama hii akibu nikiona pia anaingia ingia kwenye kabati humu namrudisha mwenyewe au nazipeleka benki. Sijui zitoe si wapi. Sijui ya feni kule. Aweza kaja kawasha feni likazunguka zikawatanyika chumba kizima, pekawa tena mnyang'anyiro, kila mmoja atakachukua hela. Zimetoka kwenye feni, zimetoka kwenye feni sawa zako. Hii kali. Sika. Mdomo yako. Ili umeme ucheza na umeme kaa nyani utakufa bure. Au ninatembea nazo kila mahali hivi hivi lakini sasa. Ngoja. Hata nimechukua simu. Sijui ngoja. Jamaa karibu kumbe.
Ngoja niziweke hapa hapa. Nipumzike, nitakuwa na maki tu. Nikifunga hivi je? Wataniuliza umevimbiwa? Ngoja. Ujenga hii pressure hii sasa. Uzi ule ule tunakaumu mpotelea mbali. Naungwa na joto ndani, lakini ndio na kwa white na mimi nitaambiwa siku hizi mzee Majuto anatia krimu. Potelea mbali, lakini naleta pesa yako. Bwana. Ngoja nifuate. Kapumzike nje kwanza. Kiga naingia nayo.
Kilio nacholia nalia kwako Karima, mahaba umenitia tena kwa mtu karimu, mahaba umenitia tena kwa mtu karimu, na kwa mtu dhalimu, huruma isoingia na roho kunizunguka. Rabi na pisa pendo, Mola nawe nitika, ni nani kutisha vishindo.
Ah. Alo. Nyimbo nzuri mke wangu, lakini aya.
Nini mume wangu?
Umefua hiyo nguo hiyo?
Nafua nguo zote mume wangu.
Mama yangu.
Zote hizi zote. Na hizo hapo chini.
Umeshaniua. Ipi umefua hii?
Mume wangu nataka maji.
Na hii? Sasa ngoja kwanza. Aya, ushaharibu kila kitu. Ushanitia umaskini mke wangu.
Ha, mume wangu maskini wa nini tena?
Sasa ushaharibu kila kitu. Unajua yani
Sasa mume wangu sasa hizi nguo zangu hizi.
umeshaniua nakwambia, yani hapo yani hapa sikia hapo.
Mume wangu bwana nataka unichekicheke sasa.
Sasa wewe uja nini check check ndani kwenye nguo ndani.
Kucheki nini sasa mume wangu na nguo zangu?
Ulikuwa na mzigo bwana mama.
Nini? Mbona hivyo mume wangu jamani? Jamani mume wangu jamani Mungu. Mzee Majuto! Mzee Majuto! Majuto jamani mume wangu jamani. Jamani mume wangu jamani. Jamani, jamani mume wangu jamani. Mzee Majuto! Mzee Majuto jamani mama yangu mume wangu. Jamani mume wangu jamani. Jamani mume wangu ana nini jamani? Jamani mume wangu jamani. Mume wangu Majuto, Majuto, Majuto jamani, jamani mume wangu. Mume wangu umepona? Mume wangu umepona?
Kidogo afadhali.
Sawa mume wangu afadhali.
Pesa zangu umezifua katika zile nguo, umezifua?
Pesa zipi mume wangu? Na kuwa na maruerue. Mume wangu.
Pesa zangu mama.
Mume wangu sio kweli, mimi nimefua nguo zangu tu. Nguo zangu tu.
Shilingi milioni 2.
Mume wangu bwana, milioni 2 gani?
Milioni 2 umezifua? Oh. Ushaniua.
Mume wangu unaniambia kweli unanitania?
Bwana utani, milioni 2 ndio. Shilingi milioni 2 cash. Alafu mkopo.
Hata mimi unaanza kunichanganya mume wangu. Umekopa kwa nani?
Niachie mwenyewe, si kazi yako.
Nakuuliza umekopa kwa nani, wanaambia si kazi yako.
Kwanza kwa nini umezifua?
Nimefua mbona sikuona?
Ushazifua hela zako.
Mzee Majuto.
Tutapiga humu hospitali na drip.
Unavipi upigane na mimi mume wangu kweli?
Sasa tayari ziko wapi hela za watu?
Labda nimezifua kwa la kwanza nilimwaga, labda ndio nimezimwaga.
Acha.
Lakini sikuona mimi. Sijaona kabisa mama yangu.
Mwanamke asi. Nakwambia kabisa kwanza sasa hivi utakula kabichi, utafanya supu na ndio chakula hicho miaka 6.
Sasa sasa hizi mzee.
Hapo salama, nashukuru bwana.
Nesi amekuwekea drip eh?
La 12. La 10.
Na bado hali yako unaisikiaje?
Sasa kidogo afadhali.
Kidogo afadhali.
Si jambo.
Ngoja kwanza.
Nataka nimwagizie mke wangu nitengenezee sembe kama kilo 2 hivi. Sijaa.
Ujala tangia jana mzee?
Drip tu.
Ah, nitakupa vitamini hizo drip zenyewe.
Unanivua iki joto.
Hiki tukitoe kwanza.
Pime kwanza huko. Mapigo ya moyo kidogo yameshuka. Sio mabaya sana.
Sasa unajisikia vizuri?
Sawa. Tutakuangalia tena jioni, alafu tutaangalia tukuandikie dawa gani au kukuruhusu ikiwezekana.
Baba, Umekuja huku huku?
Hey baba. Huku huku.
Umekuja kupata pesa tena?
Pesa tu.
Mama, pressure hiyo. Pressure jamani, pressure inakuja.
Ah, usijali mzee. Mzee. Vipi tena?
Pressure.
Taratibu, taratibu. Taratibu. Sasa kijana, nakuomba utoke nje. Nakuomba utoke nje mara moja. Fanya haraka, nakuomba utoke nimhudumie mgonjwa.